Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026, Mheshimiwa Rigathi Gachagua akionekana kiongozi wa upinzani nchini Kenya, rasmi aliweza kutarajiwa kuongoza maandamano ya kupinga bei mpya za mafuta, ila kilichoweza kufuatia leo hii ni tofauti kabisa na walichokuwa wakikitarajia wananchi wa Kenya.
Mimi Riggy G nitatangaza maandamano ya kusimamisha Kenya.
It's Tuesday. Where's the maandamano, Bwana Rigathi Gachagua? Where's the maandamano? You had said that on Tuesday you are putting your people on the roads. I'm not seeing your people. It's exactly 10:30. Yes, and things are going on as usual. You cannot be like Baba Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua. You are still too young in the opposition.
Majamaa, siku ingine msiniambie kuna maandamano na mnajua vizuri sana amkuji maandamano. Sawa? Mimi nimepanda Uber, kiingia KFC. Sawa? Nikapiga KFC hapo Rekejeke. Niko kadi. Nimefika tao. Mimi expect action bro. Najipata peke yangu.
Long live! Long live! Long live the liberators of Kenya! Long live! Long live!
Yaani ni saa 6 na bado sijaanza kuona mapicture na mavideo za maandamano bwana. Nairobi CBD imetulia bwana. Nairobi CBD business as usual. Eh? Nilikuwa nadhani ni mvua tu, ni mvua, si mvua iliisha, mvua iliisha saa 3, eh? Sasa hii ni saa 6, eh?
Kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo maandamano yameweza kushuhudiwa, ila maandamano ya leo hii, mtazamaji wangu, tusingetarajia maandamano makubwa kama yaliyokuwa yakizoeleka kufanyika nchini Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuaga dunia. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ni kweli kupandishwa kwa bei za mafuta kutaweza kuathiri mwananchi wa chini nchini Kenya, ila ni jambo ambalo lishaweza kufanyika, tofauti kabisa na baadhi ya maandamano yamekuwa yakishuhudiwa nchini Kenya. Yalikuwa yakifanyika ili kitu fulani kiweze kufanyika kisiweze kufanyika na uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi, leo hii katika maandamano haya ambayo wengi wanazidi kudai ya kwamba maandamano yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua hayajaweza kufanikiwa, mtazamaji wangu, kuna tofauti kubwa ya Wakenya kupigania jambo ambalo halijaweza kufanyika na Wakenya wanaozidi kupigania jambo ambalo limeweza kufanyika. Mtazamaji wangu, iwapo kama kweli Mheshimiwa Rigathi Gachagua alichokuwa ameweza kukizungumza takriban wiki 3 wiki 2 zilizoweza kupita na kudai ya kwamba kutakuwa na ongezeko za bei ya mafuta kwa asilimia shilingi 42, hivyo basi ni vyema Wakenya waweze kujitokeza na kuandamana. Mtazamaji wangu, kwa kweli kungekuwa na maandamano makubwa nchini Kenya, ila Wakenya waliweza kusikiza, ila hawakumwamini sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ila waliamini kutakuwa na ongezeko kwa bei za mafuta. Na mtazamaji wangu, leo hii Wakenya kweli baadhi yao wameweza kujitokeza, ila swali ni ya kwamba iwapo Wakenya wote wangeweza kujitokeza kwa umati mkubwa, ni kipi ambacho wangekuwa wakijaribu kukizungumzia kisiweze kufanyika, ili hali bei za mafuta zimeweza kupandishwa? Kilio cha kwanza ambacho Wakenya waliweza kulalamika kwa serikali yake Rais William Ruto iliweza kusikizwa na kupunguzwa kwa shilingi 9 ama shilingi 10, jambo ambalo bado Wakenya hawakuweza kuridhika. Ila mwisho siku uongozi ulioko madarakani uliweza kuonyesha nia ya kwamba jamii yetu ama Wakenya ambao ni raia wa taifa letu tumeweza kuwasikiza, ni vyema tupunguze bei za mafuta ambazo wanazidi kulalamika zimeweza kupanda kwa kiasi kikubwa. Ni kweli mtazamaji wangu, kwa historia ya Kenya, kwa viongozi wote waliokuwa madarakani kwa ngazi za urais, hakuna yoyote yule ambaye aliweza kupandisha bei kufika kiwango ama kupandisha bei za mafuta kwa takriban shilingi 44. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba vijana Gen Z na ushirikiano wa chama pinzani wote hawafurahii uongozi wake Rais William Ruto, timu yake Rais William Ruto, kwa jinsi ambavyo wanazidi kuongoza Jamhuri ya Kenya.
Ila hawana budi kwa kuwa uongozi huu hivi sasa unaendelea kufika katika kiwango cha kumaliza tamu ya kwanza, na ndipo ambapo ushirikiano wa upinzani na vijana Gen Z wote wanadai ya kwamba uongozi ulioko madarakani kwa yale yote ambayo wameweza kuyafanya ni one term. Hivyo basi mimi hapa huenda nikaweza kukosoa baadhi ya watu wanaozidi kudai ya kwamba maandamano yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua haijaweza kufanikiwa kwa kuwa ni kiongozi hana nguvu za kuita maandamano ama kuongoza maandamano. Hapana. Mtazamaji wangu, kile ambacho kipo nchini Kenya hivi sasa, mchekeshaji Eric Omondi ashawahi kuzungumzia swala la time bomb. Mtazamaji wangu, kwa kweli ingekuwa leo hii ni siku ambayo uchaguzi umeweza kukamilika, alafu vijana Gen Z waweze kuambiwa kwamba Rais William Ruto ameweza kurejea madarakani, ili hali tuko kadi ambayo amekuwa akizungumzia iweze kushindwa kufanikisha ajenda ya one term kwake Rais William Ruto. Hivyo basi Rigathi Gachagua aitishe maandamano. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kusingekuwa na watu wadogo ama kidogo kama ilivyokuwa leo hii katika maandamano yaliyokuwa yakitarajiwa ya kupinga kupandishwa kwa bei za mafuta, jambo ambalo limeweza kupitishwa na hata baadhi ya vituo vya petrol station vimeanza kuanza kutumia bei ambazo ziliweza kupitishwa na uongozi ulioko madarakani. Pia mtazamaji wangu, baadhi ya wafanyabiashara wasingependa maandamano ya leo hii yaweze kuwepo. Ni sawa kweli, kama maandamano yangekuwepo, vipi na yule mwanabiashara ambaye aliweza kununua mafuta kwa bei ya ghali na leo hii ataambiwa aweze kuuza kwa bei ya chini? Mtazamaji wangu, ni hasara. Hivyo basi kwa maandamano ya leo hii kweli ni maandamano ambayo yangefanyika kama kweli wa Kenya wangeona ule umuhimu mkubwa ili kufanya maandamano hayo. Hivyo basi mtazamaji wangu, wote wale wanaozidi kukosoa na kudai ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua maandamano yake yamekuwa ni failure, mtazamaji wangu, mark my words, Mheshimiwa Rigathi Gachagua yupo sahihi na jinsi ambavyo anazidi kusema yeye ni political analysis. I'm sure, no, political scientist kama sijakosea, ama analysis, kitu kama hiyo. Leo hii Rigathi Gachagua yeye binafsi ataweza, yeye na timu yake wataona na kuangalia baadhi ya sababu ambazo zimeweza kuchangia mamilioni ya vijana Gen Z kutojitokeza kwa idadi kubwa kwa maandamano hayo, ila uongozi ulioko madarakani wake Rais William Ruto leo hii CBD, mtazamaji wangu, kumekuwa na ulinzi mkubwa. Sote tunafahamu ya kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo kama kweli vijana Gen Z wataweza kushirikiana katika swala maalum, lazima liweze kufanikishwa. Na kama kweli uongozi wake Rais Ruto usingekuwa unaogopa maandamano ya leo hii, tusingeshuhudia maafisa wa polisi katika maeneo ya CBD popote pale, na tumeshuhudia maafisa wa polisi kwa wingi, hii ikiashiria wazi kwamba uongozi ulioko madarakani unafahamu akili ya Wakenya ni akili ya aina gani. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kwa kweli tukubaliane na kile ambacho kimetokea, kupandishwa kwa bei za mafuta, ila isingekuwa vyema kwa Wakenya kusema ya kwamba maandamano ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo hii haijaweza kufanyika kwa kuwa Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye hawezi kuitisha maandamano. Mtazamaji wangu, kidogo leo hii nchini Kenya, kwa kutokuwepo kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo rest in peace, kiongozi ambaye ana uwezo wa kuitisha maandamano, ukitaja Mheshimiwa Babu Owino anaweza, Mheshimiwa Edwin Sifuna anaweza, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaweza. Hivyo basi sijaweza kuacha nyuma jina lake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na huenda one day one time nikakuja kufanya taarifa nyingine kuhusiana na maandamano ya Rigathi Gachagua nchini Kenya. Ningependa udrop maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na maandamano ya leo hii. Je, kujitokeza kwa watu kidogo kuliweza kuwa ni njia ya kuashiria Rigathi Gachagua hawezi kuitisha maandamano, ama Ni Wakenya wameamua ya kwamba uongozi ulioko madarakani ufanye yao, ila kipindi na wakati ambapo uchaguzi utaweza kukamilika moja kwa moja, wao na serikali nzima, mawaziri wa bunge wote ni one term na kufanikisha ajenda yao ya tuko kadi. Hivyo basi tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, tuambie unakozidi kutazama video zetu, iwapo ni nchini Kenya, nchini Tanzania, Uganda ama hata huko katika mataifa ya kigeni, iwapo Qatar, Dubai na kwingineo. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.